Kwa majina yangu ninaitwa Askofu Lameck Kasumba Maguluchini. Ni askofu mkuu wa kanisa pendwa la Hebrews Camp Church for All Nations, kwa kifupi HCCFAN, jina maarufu najulikana kama Kambi ya Waebrania. Niko Mkolani jijini Mwanza. Binafsi ninamshukuru Mungu kutupa neema ya kufika hapa kwenye kituo hiki cha Upendo Daima kuwatembelea.
Baba, wewe ni mtakatifu wa Israeli.
Lengo letu kuu ni kwa ajili ya kuwatembelea
Mawazo unayotuwazia ni mawazo makuu ya ajabu.
kwa lengo la kutimiliza kile ambacho Biblia imeagiza: kula, kunywa pamoja na yatima, pamoja na wajane, pamoja na wahitaji.
Wewe ndiye uliyeweka huduma na utumishi huu ndani yetu tupate kukutumikia. Kila siku unatupandisha kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Nimekuja pamoja na baadhi ya viongozi wa kanisa letu.
Mawazo yako kwetu ni makuu, kwa hakika hayapimiki, kwa hakika hayachunguziki.
Tumewaletea sadaka kidogo, sembe kilo 25, sabuni ya unga ndoo moja, sabuni ya vipande boksi moja, juisi katoni 2, pamoja na mafuta ya korie lita 5.
Mungu, sina lingine la kusema ninapotafakari yale unayotenda katika maisha yetu na katika huduma yetu, bali la kushukuru na kutukuza.
Katika kitabu kile cha Yakobo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 27, Biblia inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Pokea utukufu, pokea heshima Baba, pokea sifa. Haleluya.
Kumbe dini iliyo safi sio tu kujilinda na dhambi, sio kujilinda tu na uovu, lakini jambo la kwanza kabisa ni kwenda kuwatembelea na kuwatazama wahitaji, wenye shida, wenye njaa, yatima, wajane, wazee, wafungwa. Hiyo ndiyo dini iliyo safi. Nitoe wito kwa washirika wetu wote wa Hebrews Camp, madhehebu mengine ya Kikristo na Watanzania kwa ujumla, kula na kunywa pamoja na wahitaji ni moja kati ya vitu ambavyo Mungu ameagiza. Mungu anahitaji watu wake tufanye, sio tu kufunga na kuomba, sio tu kuhudhuria ibada, sio tu kunena kwa lugha, pamoja na kuwatembelea wahitaji, kula nao, kunywa nao. Hata katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 utaona Biblia inaelezea kwa habari ya siku ya hukumu, kwamba siku ya hukumu Bwana Yesu atakapoketi kwenye kiti chake cha hukumu, atahukumu kutokana na yale ambayo matendo yale ambayo tulitenda kwa ndugu zetu, kwa wanadamu wenzetu walioko hapa duniani. Anasema nendeni kushoto, mwende mkateseke katika mateso ya milele, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, nilikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Na watakaopata neema ya kuingia katika maisha ya raha ya milele, anawaambia ninyi nendeni kulia, watu mliobarikiwa na Mungu, kwa sababu nilikuwa na njaa, mlichofanya ni kunipa chakula, mlinilisha. Nilikuwa na kiu, mlichofanya ni kunipa maji ya kunywa. Nilikuwa uchi, mkaniletea nguo, mkanistiri, mkanivika. Nilikuwa kifungoni, mkaja kunitazama. Biblia inasema watu watamuuliza Kristo, ni lini tukuone wewe una njaa tusikulishe? Anasema ninyi mlitaka mnifanyie mimi, kumbe hamkuniona mimi mkaacha kunifanyia. Kumbe mlipowaona wanadamu wenzenu, mlipowaona wahitaji, mlipowaona wenye njaa, mlipowaona wenye shida, mlipowaona yatima, mlipowaona wajane, mlipowaona wazee, mlipowaona wafungwa, mlipowaona watumishi wangu, mngegundua hapo mmeniona mimi, na kwa kuwafanyia wao mnanifanyia mimi. Kanisa la Kristo, ni vizuri sana tukahimizana, tukakumbushana, tukasukumana kufanya jambo hili ambalo wapo watu wanafanya, lakini kuwahimiza kufanya zaidi. Kuna wale ambao wako nyuma nyuma katika hili, wanaangalia yale mengine ya adili na hili wameliacha pembeni.
kulipa kipaumbele pia. Kwa hiyo haturushi kwa ajili ya kujionyesha, tunarusha kwa ajili ya kuhimiza wengine na kuleta wito kwa madhehebu yote, kwa Watanzania wote, kwamba jukumu la kulea watoto hawa yatima ni la kwetu wote. Jukumu la kuwajali, kuwakumbuka, kuwatunza ni letu wote. Hata kama Mungu hajakubariki kuwa na kituo, lakini kuwatembelea walioko majumbani na walioko kwenye vituo na kuwapelekea msaada. Nitoe wito hata kwenye kituo hiki cha Upendo Daima ambacho tumepata historia yake leo, kupeleka zawadi na sadaka zetu kwa ajili ya kushiriki baraka hizi. Mungu awabariki sana.
Pia kuna hao ambao wanaishi hapa hapa kama 30, ambapo wanasoma shule ya Nyamalango, naenda lakini pia wanarudi. Kwa hiyo wanasoma shule ambayo wanasoma pamoja na watoto wengine kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kwa kuweza kuleta hii bidhaa ya watoto. Upendo Daima imekuwepo hapa Mwanza kwa miaka zaidi ya 30 na tumesaidia watoto wengi kutoka huko mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tumekuwepo hapa kwa muda huo wa miaka 30 kusapoti watoto wengi zaidi. Kwa hiyo karibuni sana. Nitoe wito kwa makanisa mengine basi yaweze kuendelea kutushika mkono, na tunawakaribisha sana sana, na Mungu awabariki sana. Ndio.
Asante Baba, yanipasa nikushukuru wewe, hakuna kama wewe Baba. Oh, asante oh Baba, hakuna linaloshindikana kwako. Oh Yesu, oh asante, asante, asante Jehova. Oh, nashukuru Jehova. Oh, nimeona mkono wako Jehova. Oh, katika huduma yetu ya kambi ya Ibrania tumekuona mfalme.